Sasa hii mambo ya kufuata pasteri tutapotea, na nikisema tutapotea ninamaanisha hakuna andiko hata moja mchungaji ametoa inayosema Yesu ni Mungu, na kama mimi ni mwongo watuonyeshe ni andiko gani. Maandiko yote pasteri ameyatoa nimeyaandika, na haya maandiko yote aliyokuwa akiyatoa amekuwa akieleza kwa maneno yake akisema kwamba Yesu ni Mungu. Kwa mfano Isaya 9:6, na mimi nakuja huko, lakini kabla niingie kule, katika Isaya 9:6 au 9:6 au 9:6 hakuna neno Yesu. Pasta ndo ameweka pale Yesu, na sisi hatuwekangi, sisi hatuwekagi. Msomaji, nilikuwa na chokora niambiwe nisome.
Baba,
Ukisikia neno Yesu naenda kukaa. Mtu yoyote akisikia hapo jina Yesu, mimi narudi kukaa kwa sababu nitakuwa muongo. Na kama hakuna, sasa mjiandae. Kwa hiyo nataka kukanyanga kabisa kweli kweli. Soma andiko.
9:6 inasema, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Sema. Unasikia? Biblia inasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Kabla sijaendelea, tunaendelea mpaka mwisho. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Kama nyinyi wa Kristo mnaamini kwamba Mungu wenu alikuwa mtoto aliyezaliwa, sisi Waislamu tunaamini Mungu wetu hazaliwi na hakuna wakati alikuwa mtoto. Kweli au si kweli Waislamu? Si hatuna shida na hilo. Kama nyinyi mnaamini Mungu wenu ni mtoto na kisha alikuwa amezaliwa, sisi wetu si mtoto na hakuzaliwa. Tuendelee na andiko.
tumepewa mtoto mwanaume,
Inasema mumepewa mtoto mwanaume. Kama nyinyi wa Kristo mnaamini Mungu wenu mlipewa, sisi Waislamu tunaamini Mungu wetu ndio mpeanaji. Hatupewi Mungu, yeye ndio hupeana. Kwa hivyo nyinyi kama Mungu wenu mlipewa. Waislamu wewe, tuendelee tusiendelee?
kifalme utakuwa begani mwake,
Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Imetaja Yesu. Tuendelee.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Yeye ataitwa jina lake Mshauri wa nini? Naomba mchungaji atakapokuja, ili mimi nionekane kuwa mwongo, atupatie andiko moja katika Agano Jipya Yesu aliitwa mshauri wa ajabu. Tuendelee.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu,
Kisha naomba tena, kama mchungaji anasema kweli, kama mchungaji anasema kweli, atupatie andiko moja katika Agano Jipya Yesu anaitwa Mungu mwenye nini? Endelea.
Baba wa milele,
Atupatie andiko moja Yesu anaitwa Baba wa nini? Endelea.
Mfalme wa amani.
Mfalme wa amani. Atupatie andiko moja Yesu anaitwa mfalme wa nini? La sivyo, hiyo ni kusingizia na kusema ya kwamba huyu ni Yesu, hali ya kuwa hakuna andiko inayosema ya kwamba huyu ni Yesu. Waislamu wewe, hebu tumuulize Yesu. Yesu wewe, Yesu wewe, kuna watu hapa uwanjani wanasema ya kwamba wewe ni Mungu. Kuna watu wanasema wewe ni Mungu, na sisi Waislamu tukisema wewe si Mungu wanasema tumewatukana. Sasa Yesu, nataka ujiunge na Waislamu wenzako, ukataa hata pia wewe kwamba wewe si Mungu. Kwa hivyo wakisema tumewatukana, waseme hata wewe umewatukana. Yohana 8:40.
Yohana 8:40 inasema,
Inasemaje? Inasemaje?
lakini sasa
Yesu anasema lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi,
mnatafuta kuniua mimi, mtu wewe.
mtu ambaye
Wewe mbona unasoma kama Muislamu? Mbona ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
na ngoja,
Mbona unasoma kama Muislamu? Waislamu wewe. Waislamu wewe. Yaani mimi nimeweka mtego wa panya alafu wameingia. Naambiwa nifanye nini? Nishuke. Rudia alafu ushuke. Nilikuwa naweka mtego tu.
lakini mnatafuta kuniua mimi
Hey! Sikiza sasa, lakini mnatafuta kuniua mimi.
mtu.
Mungu.
Hapana, lakini mnatafuta kuniua mimi mtu, mtu, mtu.
Hey! Nani? Nani?
Kwa Mungu.
Kwa hivyo Yesu anatuambia ukweli. Yesu anatuambia ukweli aliyosikia kutoka kwa nani? Kwa sababu yeye mwenyewe si nani? Yesu wewe, hebu tuambie ukweli. 17:3 Yohana. Hiyo ni Biblia.
Inasema 17:3 Yohana inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Inasemaje? Inasemaje? Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe, Mungu wa pekee wa kweli.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, Mungu wa pekee wa kweli. Rudia tena, rudia tena.
Na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe
wakujue wewe, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyefanyaje? Ametumwa kwa sababu si nani? Ametumwa kwa sababu si nani? Takbir! Kuna watu wamenielewa huko, kuna watu wamenielewa huko. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Timotheo wa kwanza 2:5. Timotheo wa kwanza 2:5. Hiyo ni Biblia. Sisi tukisema Yesu si Mungu hatubahatishi, tunasoma maandiko, hatujazii maandiko.
Now,
Maandiko yenyewe inasema, soma andiko.
kwa sababu Mungu ni mmoja,
Kwa sababu Mungu ni wangapi?
ni mmoja,
Mungu wangapi? Tuendelee andiko.
na mpatanishi kati ya Mungu na watu ni mwanadamu, ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Na mpatanishi kati ya Mungu na watu ni mmoja, mwanadamu nani? Waislamu. Takbir! Kwa sababu Mungu ni ngapi? Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Kwa hivyo Yesu ni na kama ni mwanadamu si inaeleweka kieleweki. Bado Yesu wewe ni Mungu? Moja kwanza ajibu mwenyewe, wacha ajibu mwenyewe. 27:46 Mathayo. Soma 47 moja kwa moja.
27
47.
47 27 47 inasema
Soma
27 47. Na baadhi yao
Soma 46.
45 tunasema
Anzia 45 basi.
basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema,
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yani Mungu mwenzangu,
Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu,
Mungu mwenzangu, Mungu wangu, Mungu wangu,
Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mungu wangu ameachwa, Mungu wangu ameachwa. Waislamu takbir! Mungu wenyewe aliwachwa. Mungu wetu wa Maswangi, Mungu wetu Waislamu ndio aliwacha Mungu wenu. Mungu wetu ndio aliwacha Mungu wenu. Waislamu wewe, Waislamu wewe, tuendelee tusiendelee? Yohana 20:17. Yohana 20:17.
Yohana 20:17 inasema,
Hiyo siwezi sahau.
Nipatie nafasi yangu katika Mungu. Mzee wangu nimekuona. Hata pia waambie Yesu si Mungu. Ndio huyo mzee wetu wa Kasongo.
20:17 Yohana inasema,
Inasemaje?
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
maana sijapanda kwa baba yangu,
kwa maana sijapanda kwenda kwa baba yangu, lakini enenda kwa ndugu zako.
lakini enenda kwa ndugu zangu,
Ngojeni kwanza, ngoja kwanza. Wewe unaweza kuwa ndugu ya Mungu wako? Waislamu wangapi mnasema nyinyi? Tuweke mikono chini. Sasa sisi ndugu ya Yesu, Yesu anatuambia kwa hiyo ujumbe huu unakuja kwa ndugu zake. Malizia.
lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
Enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
ninapaa kwenda kwa baba yangu,
ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Takbir! Takbir! Sasa sikiza kwanza, sitamaliza. Yesu anaenda kwa nani? Mnakubali Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu, lakini kwa ndugu zetu wanasema kwamba Yesu ndiye Mungu, na sisi tunasema Yesu ni ndugu yetu. Kwa hivyo pastor, una dakika 15, na kwa hizo dakika 15 kwa ida moja tu, mimi nakuomba kwa hii dakika moja iliyobakia, kwa heshima na taadhima, utuambie sisi ndugu ya Mungu wako, cheo chetu kipi? Tupatie heshima yetu, kwa sababu sisi ni ndugu ya Mungu wenu.